Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Wema amekaa siku nyingi, ameona maneno yameongelewa mengi, lakini akaona hapana bwana, hebu acha nijibu japo kidogo tu,
Mm. Mm.
niweke neno kidogo tu alafu ninyamaze.
Mara moja sio mbaya, mara moja moja.
Sio mbaya, sio mbaya.
Mm.
Unajua kipindi cha nyuma bwana, tunafahamu kabisa kwamba Wema pamoja na Lulu waliingia katika gumzo kubwa, ugomvi ulikuwa ni mzito.
Yeah. Mm, of course. Sana.
Lulu niliona amechafukwa. Lulu alikuwa anaandika vitu vya hovyo sana,
Mm, kabisa.
anawajibu watu wanaomuuliza kuhusiana na ishu za Wema, yani anamtukana Wema sana, unajua zile anasema mara nijibizane na mtu ambaye hana nyama.
Za Wema Sepetu. Mm, kabisa. Hana nyama. Wewe unaweza.
Wewe unaweza kujibizana na mtu ambaye hana nyama?
Wewe unaweza kujibizana hana nyama.
Kuna mwingine anasema kwamba naona anaumwa corona huyo, nitaenda kumtibisha kwa hela zangu mwenyewe.
Kwa gharama zangu. Unaona, jiulize mtu mpaka anaongea maneno makali kama yale. Kwa ni kiasi, yani alikuwa amevurugwa kiwango cha alami, yani kiwango cha hali ya juu. Mwanadada Elizabeth Michael haelewi kabisa yani, kwa maana yake alichukia kulingana na yale maneno, lakini Wema
Alafu bado akampiga na block kwamba ni follow kule.
akamchezea kila mtu aendelee na maisha yake, lakini Wema Sepetu alikuwa kimya, alikuwa hajajibu wala hajaongea kitu chochote.
Alikuwa kimya kwa sababu hiyo ndo tunasema kwamba hiyo ndo tunaita level of maturity
Yaani umeshakomaa.
inakuwa imeshakomaa.
Mm.
Sio mtu ambaye unakuwa ni mtu wa miemko, unajua zile
Mm. Unasikia hivi kitu unawaka na wewe unalipuka.
unakurupuka, unalipuka kweli kweli.
Mm. Ni kweli.
Hapana bwana, unatakiwa kama mtu ambaye umeshakuwa, basi ukiona huyu mwenzangu ana hasira sana, sio dhambi kwa mtu kuwa na hasira, kwa sababu kila mmoja ameumbiwa mapungufu yake.
Mm. Ya kweli.
Kwa hiyo ukimwona mwenzangu bwana amekuwa na hasira sana, basi unatakiwa mpole. Na kisa kilikuwa ni Wema Sepetu kutaka kuanzisha mada au kukumbushia kitu ambacho kilishapita kwa muda mrefu, miaka mingi, baada ya Wema Sepetu kuonekana anamuuliza mama yake Kanumba aweze kuelezea watu kwamba ilikuwaje mpaka mwanaye akafariki dunia.
Miaka mingi. Mm.
Na tunafahamu kabisa kwamba kipindi Kanumba anafariki alikuwa na nani?
Kweli.
Na Lulu. So mama Kanumba akasema mimi mtoto wangu aliyemuua ni nani?
Alikuwa na Lulu.
Ni Lulu.
Mm.
Unaona? Na hata siku ile anaulizwa na Wema akasema hivyo hivyo kwamba mimi mtoto wangu aliyemuua ni Lulu.
Mm.
Kwa hiyo yule mama hata kama ni swala lishasolviwa kimahakama, lakini yeye bado ana ile kinyongo kikubwa.
Lakini bado ana kinyongo. Mm. Kweli kabisa.
Unajua sile. Sasa Wema Sepetu bwana amekuja kuposti huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram na kuja kusema kwamba muda wa kukaa na kuanza kujibizana na upata wapi Wema mimi?
Ah,
Muda wa kukaa na kuanza kujibizana na upata wapi Wema mimi?
na kuanza kujibizana. Manake yuko busy na vitu vingine vya maisha.
Na upata wapi?
Yupo busy na karma.
Na upata wapi?
Yuko busy na yuko location.
Muda na upata wapi Wema?
Kwa manake hana muda wa kuanza kujibizana na watu.
Na upata wapi Wema?
Kama alivyosema Elizabeth Michael kwamba siwezi kujibizana, utafanyaje? Alisema utamjibu na mtu ambaye hana nyama.
Siwezi kujibizana na mtu ambaye hana nyama.
Basi na yeye anasema sina muda.
Sina muda wa kujibizana na
Na yeye Wema anasema kwamba muda wa kukaa na kuanza kujibizana mitandaoni.
maanake kama wote hawezi kujibizana issue imeisha.
Manake imeshaisha. Ila kila mtu atachukua time yake. Yaani imeisha, lakini kila mtu atakuwa anacheza kwenye ngo yake.
Ndio.
Sitaki mazoea.
Taki mazoea. Futi 100.
Yaani kwanza kaa mbali corona Simba tu.
Corona.
Kwa maana yake ndio hiyo, ndio maisha hivyo ambayo wanayaanza. Kwa hiyo hapa hawezi kumjibu, na hapa naye anasema huo muda wa Wema mimi, muda wa kuanza kujibizana na Elizabeth Michael Lulu na utoa wapi?
Nautoa wapi mimi?
Inabidi kila niwe busy, niende location, nika shoot na Kalima series hapo inanisubiri. Na labda na project nyingine tena. Unajua sisi watu wameshaamua kufanya kutengeneza tu series.
Kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba.
Juu yaani sisi wanawake sisi wameshajiweka, wamekuwa tuseme wamekuwa vichwa mbele. Wanatafuta pesa kuliko hata sisi wanaume. Unajua wanaume siku hizi mambo kazi kwa wanaume zimeshakuwa ni ngumu ndugu yangu. Bila connection kazi hamna. Kwa hiyo inabidi waamke tukipata 2000 unaamka kwenye kahawa. Ah, unajua Simba bana siku hizi tunacheza bana. Yaani Simba ukiangalia mchezaji ambaye tumemcha huyu, huyu mpya, Asiva huyu, ni zile story tu ni baadaye sema, bana sasa unaenda wapi wewe? Ataka nishuka shuka. Twende wote, sina sehemu ya kwenda. Siku hizi wanaume tupo hivyo wengi yani. Si unajua kazi hamna, lakini kama kazi zipo ambao tunapiga tu sisi wanaume tunafanya kazi.
Kazi hamna.
Lakini siku hizi Manchester siku hizi ni hatari. Nataka sisi tunataka tumete kocha wa Liverpool. Kwa zile story nini muda ukishaisha sasa wanaanza kusambaa moja moja. Alafu mwisho wa siku wewe unaenda wapi? Nataka nishuke hapo kwa nikamcheki jamaa. Asi twende yani Mimi sina hata nilikuwa tupia story.
Na mimi nilikuwa napanda panda huko juu.
Unajua bana, siku inapita hivyo eh? Lakini siku hizi wanawake ni watu ambao kidogo wanapambana, ni tofauti na zamani. Unajua zamani wanawake tulikuwa tunachukulia ni watu ambao wa kusubiria tu.
Wambea.
Tunaita wengine kwa mpaka unaweza kuita magolikipa, tunaweza kuita mwanamke usi ni nini, yani mtu wa kusubiri. Unajua golikipa ni mtu anasubiri mpira uje, anadaka. Yani hajishughulishi kama wachezaji. Yani wachezaji ndio kidogo wanatafuta mpira huko, anafanyaje nini, anazuia mpira, lakini golikipa asubiri ukija anadaka.
Kitu kibaya sana hicho.
Lakini wanawake hizo zama zishapita.
Imeshapita.
Siku hizi wanawake ni wale ambao wanapambana yeye mwenyewe, ana nini majungu majungu, apiga pembeni, anafanya kazi. Kwa hiyo Wema anakwambia huo muda ukana kwanza kujibizana anautoa wapi?
Na upata wapi?
Sometimes ule muda ambao atakiwa awe amesema sasa hapo ndo muda ametoka kwenye kazi zake, inabidi apige maji, apumzike, alale, sio kujibizana mitandaoni, aanze kuwaza mawazo mapya.
Yeah. Awaze mwazo mpya.
Lakini ukipata muda kwanza kujibizana, wewe unaambia nini nini, kama alivyokuwa anafanya Esma na Malaika, wale walikuwa wanajibizana, yani wale walikuwa wanajibizana kwa sababu hapa alikuwa kwa ingo yake.
Japokuwa kila mmoja kwa engo yake. Kila mmoja anacheza na akaunti yake.
Anacheza kila mtu, yani kila mtu anaandika hivi, kwa maana yake huyu naye akishaliona kanipiga dongo la hivi, naye anaandika hivi, hao ndio wanajibizana mitandaoni. Umeona? Kwa hiyo Wema anasema yeye huo muda hana, ana mambo mengi sana ya kufanya. Huyo naye anasema aweza kumjibu mtu ambaye hana minofu. Nyama
Sasa nani hapo mwenye jibu kali?
huyo mwingine la heshima kwamba huo muda la yaani mle
Wema anatoa jibu la heshima, ila anatoa jibu la dharau. Mtusi.
kasha mtusi mle mle ndani kwa ndani kwamba tajibizana mtu ambaye ana nyama, kwa maana yake kampondea, yani kwamba huyu hana nyama, siwezi hata nikakaa nikajibizana.
Kwani Kalulu kana nyama?
Ya kako vizuri kidogo, kako ndio kako vile vile. Unajua Kalulu sijawahi kuona
Si ndio yani, si ndio anasema kwamba kwa pale kalipo yani kana nyama eti Kalulu.
kako kana nyama kenye kako fresh, yani toka mwanzo, yani Lulu sijawahi kumuona kanenepa au kakonda, yani nyama zipo.
Si ndio yani vile vile alivyo.
Yani kama unavyokaonaga vile, basi kako hivyo na nyama zipo. Kwa nyama zipo pale, nyama zipo, ukipiga pale unaweza kukosa kilo 15.
Kwa zile ni nyama zile. Je, wakina nani? Nicole Jabari.
Wale sio nyama zile, ile sijui ni nini, steak. Yani ile ni, yani unajua kuna ukienda double chain, naomba nyama, naomba steak, unapewa nyama bila mfupa. Ndio kina nanili wakina Nicole Jobel. Yani nyama bila mfupa. Yani ule ukimbeba tegemea, yani mfupa hamna.
Kwa kamfupa kadogo.
Yani ukianza kutafuta mfupa, kupima yani mfupa uko wapi, kutafuta kwa Nicole yule kajaa. Yani yule ni mmoja wa wanawake ambao ni vivutio vya utalii Tanzania, kwa sababu kuna 50 Cent wanaoelewa. Kwa sababu ukisema kwamba anatokea Tanzania, sema nikaone Tanzania wakoje. Kama huyu mwanamke mmoja tu yuko hivi, je, wote wenda wote wako hivi hivi? Yule Nicole ni hatari sana. Kwa hiyo yeye hawezi kujibizana na mtu ambaye hana nyama. Huyu naye anasema sina muda wa kujibizana. Huu muda wa kujibizana na utoa wapi mimi? Kwa maana anajibizana hivyo hivyo, alafu wenyewe hawajui kama anajibizana. Kwa hiyo hapo ataona hivi na atasema wewe sasa nijibu hivi na mimi najibu hivi. Kwa muda ukana kujibizana na utoa wapi? Kwa moto.
Sisi yetu macho.
Sasa tunatazama tu siku inapita.
Tutafanyaje sasa? Tunatazama tu.
Sisi tushakuwa wapenzi watazamaji.
Yeah.
Tunaletea story zinazoendelea, ila sisi tunachombeaga mabifu haya yanafika tu yatembee tembee hata siku ngapi ngapi yaishe, maisha yaendelee mengine ya kawaida.
Yeah. Kweli.
Sio vizuri mabifu mnaishi na uchuki nini nini, inakuwa sio poa.
Kweli.
Inakuwa iwe kitu kama kina Kajala na Wema Sepetu walikuja mwisho wa siku wakasema kwamba basi yaishe haya, japokuwa tuone asipite na karibu,
Wakapatana. Japokuwa watu wanasema eti Wema bwana ana ile nalia ya chuki kwa kila mtu.
anachukia chukia yani ovyo ovyo.
Yani watu wengi wanachukia chukia, anaingia katika mabifu bifu.
Huwa okay, mara nyingi sana. Sasa labda kale kana moyo
Utamkuta tena yuko huko, utamkuta tena ingia tena bifu sijui na nani, utamkuta tena bifu na nani.
unajua Wema yani ni mtu ambaye kila mtu alikuwa naye, yani nilikuwa naona mastaa wengi alikuwa nao fresh. Yani wote, yani wakina Ezekiel, wa nani Irene Uwoya, wa nani Wolper, yani wote. Lakini sasa unashangaa Ezekiel na Wema Sepetu hawapatani. Sababu ni nini hujui? Kajala na Wema Sepetu hawapatani, sababu nini hamna? Batuli yule kwa ni rafiki yake, lakini hawapatani sasa hivi. Anaanza kumuita skeleton si nini. Kwa maana yake hatujui ni nini chanzo, labda kweli kana naye pia kanaweza kana matatizo yake.
Kawema.
Kawe maba huwezi jua ndugu yangu, je binadamu kazi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, zetu pita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.